TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tunachukua watu watatu tu, huyo na kaka ameinua kule na huyo hapo.
Naam, na maswali mawili Sheikh.
Sawa, tena mbio, maana muda unakuwa mbaya. Kuna haki za wake zenu, kesho wasije wakawazuie kuja kwenye darasa.
Swali la kwanza ni lile umetoa hapo kisa cha nani hadithi na Qur'an kwamba Ibn Abbas alisema kwamba mtu atakayeua Muislamu hatosamehewa.
Na msimamo wake yeye Ibn Abbas, kwa maana usiushigamishi kwa wengine. Na ndio maana nikakariri nikasema Abdullah ibn Abbas la yara tauba. Usishegamishi kwa wengine wala usishegamishi kwa mtume yeye, na akatoa dalili yake. Una imani gani kama uliomuua ata kusamehe? Na haya maneno ni mazito, yani kwa lugha nyingine, kwa mwenye kuelewa ni kama anakuonesha kwamba kama itafikia ukafanya makosa, fanye mengine, lakini isitokee ukamuua Muislamu. Naam.
Ndiyo, swali langu ni hivi, inawezekana mtu akaua hata akakusudia akaua kama ni kama Muislamu, lakini katika Suratul Furqan tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe,
Naam. Naam. Alitia sharti, sio tu hivyo. Mungu alitia illa man taba, ndio sharti ya Mungu.
hii atatubia.
Hii isipokuwa kwa yule atafanya nini? Sasa Ibn Abbas anachukulia kwa yule atakayekufa hajatubia.
Kama nilivyo imeelewa.
Ndio hapo shehe.
Mimi najua kama sema kama Ibn Abbas amesema hata akitubia
Hiyo ndio naongeza atakutubia. Mimi sijasema hivyo. Yeye amesema kwa mwenye atakufa hajafanya nini?
haja.
Hajatubia.
Okay, imeelewa hapo.
Naam.
Swali langu la pili nilikuwa nauliza kuhusu mfano kwa makaburi.
Naam. Naam.
Naona kwamba wakimaliza kuzika huwa wanapenda kutia kama mlima. Vipi ile?
Naam. Naam. Kwanza kisuna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufunza kwamba alla yazida ala shibra, mnapokuwa mnazika lile tuta lile lisizidi paa moja kuanzia kwenye ardhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama ni udongo mzuri, yani udongo mzuri mgumu, usizidi paa moja juu iwe ishara. Lakini sisi kule tunafanya vile dharura, kwa sababu ni sehemu ya mchanga. Kwa hiyo tunakuwa na imani ya kwamba kadiri siku zinakwenda ule mchanga unafanya nini? Unateremka. Ndio maana wanazidisha. Lakini kama ni sehemu mdongo ni mgumu, inakuwaga ni ndogo tu. Kwa wale walijaliwa kufika Bakia Madina, nadhani waliona inakuwa ni paa moja. Ndio alisema Mtume wetu Muhammad. Naam, na hiyo siku tutapata darasa, tutakuja kueleza kwa kirefu, kwa sababu masala ya kuzika ni marefu sana, sio kila mtu anafikiria, sio kila mtu anaelewa. Ni marefu, ni marefu kabisa. Mwenyezi Mungu awarehemu wote wetu wa Kiislamu.
Amin.
Umesema mawili, unaongeza lingine?
Naongeza kidogo hapo hapo kuhusu makaburini.
Naam.
Nimetembelea juzi nikaona kwamba pori lishakuwa likubwa sana. Kwa nini sisi tunafanya usafi makaburini?
Fikra nzuri sana. Ndio maana wasogelee Idena, maana ndio wenye majukumu yao, na tulishawaelekeza kwamba wasirudi kupeleka wanawake makaburini.
Lakini pori ni likubwa sana.
Tulishatoa tangazo wasirudi kupeleka wanawake makaburini kwenda kuparia. Kwa hiyo kama na mke wako au dada yako alikuwa anaenda, usitoe ruhusa. Mtume amekataza waende vidume, ni wavivu, kwa sababu mara nyingi mkiitwa hamwendi. Watoe pesa, wakarani wako wataenda kuparia, lakini wasipeleke. Na
Lini wataenda? Maana
ndio maana nimekuambia waulize Idena. Yaani unaosikitikia wenye wako makaburi juu yako mpori.
mimi hata kuandika barua mpaka leo sijajibia.
Sio hoja. Kwani unafikiria kama hazikutoka yale majani yanaharibu nini? Sawa na muono wako.
Mimi mathalan mama yangu
Anaingiza akili. Taib. Kaburi ya mama, kaburi ya babu, ya bibi ziko mpori. Wanaharibikiwa nani?
naenda mfano nenda pale kupalilia.
Ndio ucha Mungu sasa mmeona. Astaghfirullah alazim. Utaombwa dalili pia utaikosa. Ndio maana sitaki kuingia sana huko. Mnaweza kuombwa dalili mkaikosa. Kama watu tunawaruhusu wakaparie, sio kwa kuparia juu papendeze. Hapana, kwa sababu kwenye dini hakuna hilo. Ni kwa kuparia kwa sababu ya kuhofia waliokuwa wazima mkwenda kuzika wasipate hatari ya kukutana na nyoka na vingine. Ndio malengo. Sio kwa sababu ya marehemu waliozikwa mle. Kwa sababu wale waliozikwa mle leo umekuisha kunako dunia. Ima wako katika mabustani ya peponi au wako katika mashimo ya nini? Kwa hiyo vya juu kwa viwahusu. Kwa hiyo asiweki mtu akili kwamba ni kwa kuhurumia wale wako mle. Kama mnafanyaga hivyo hamna thawabu hata hii. Maana innamal a'malu binniyat. Tunatoa kwa sababu ya usalama wa wale wanaenda kuzika, ili nyoka zisiingie, nge zisiingie, na Na hata katika kuchimba kaburi pawe urahisi, ndio makusudio, sio juu ya marehemu. Bali kinyume chake Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi amesema la taj'alu kabri idan, ya kwake yenyewe Mtume kaburi yake amesema msigeuzi kama monima ya kwenda kwenda kwa nyakati fulani. Ya Mtume tuache baba yako na baba yangu, kajikatalia msimu mnaenda enda mshazika lumeisha. Bali akasema wasallu alayya inna salatakum tablughuni haythu kuntum, hata mtaka kuniombea dua mimi Mtume msingoje kuja kwenye kaburi, hapo hapo huko 24 msikitini ukimwombea inafika. Kwa hiyo hakuna haja kungoja kwenda makaburini eti tunawasafishia, bali mkiendelea hivyo mtajikuta mnaleta bid'a, alafu kesho itakuja kuwa mtihani. Na mkumbuke tuko tunasoma tauhid.